Jamani, tusameane kidogo. Leo nazungumza mpira, sizungumzi ushabiki. Turudi nyuma kidogo, dirisha dogo kipindi limefunguliwa, watu wakawa wanasajili wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji walivuma, tena walivuma sana kile kipindi cha usajili. Mchezaji mmoja hapo aliovuma, Allan Okello, huyu ni mchezaji wa Yanga ambaye wanamuita Star Boy. Huyu mchezaji alivuma kabla ya kuja Yanga, alivuma na ilisemekana kwamba Simba alimtaka, mabosi wa Simba amechelewa kuweka hela, amemkosa. Mimi nilipata bahati kufanya baadhi ya interview katika kile kipindi, na nakumbuka nilifanya interview kama press, na waandishi wengi wengi waliniuliza hilo swali kuhusu Okello. Tena wameniuliza, unajisikiaje Okello nyinyi kumkosa kwenda Yanga, mchezaji hatari? Mimi kwanza nilimkataa Okello. Kwanza nilimkataa na nikatoa sababu za kumkataa. Nilitoa sababu zenye fact, kama mtu una akili ungenielewa. Nilisema kwamba sisi ligi yetu Tanzania ishakuwa kubwa, ina mvutano. Nchi wanazotoka wachezaji, nikataja nchi, mfano Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda tumezipita kimpira. Mchezaji unaomuona wewe ambaye anakiwasha Uganda akija Tanzania anaonekana mchezaji wa kawaida. Mchezaji anayekiwasha Burundi akija Tanzania anaonekana wa kawaida. Nikatoa mfano mpaka kina Ekua, nikatoa hadi na mifano mpaka kwa kina Mukwala nikatoa mifano, nikaonekana naongea hopeless kwamba eti Mandala anaongea ujinga. Matokeo yake nadhani mnaona. Fuatilieni wachezaji waliotoka Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, waangalieni Tanzania sasa hivi viwango vyao vilivyo. Mwangalieni yule Okello kipindi mnamuimba, ndio yule Okello ambao siku tunamuona kule, ndio yule. Mfuatilieni huyo Okello ambao mnamuita Star Boy, ndio yule Okello ambako tunamuona mpaka Yanga amevutiwa kumchukua. Kuna muda tunazungumza mpira. Mimi nilisi Simba na Yanga kwamba sasa hivi tuache kuchukua wachezaji kutoka Kenya, Burundi na Rwanda. Level zao wale ligi yao ipo chini. Wale wachezaji wakija hapa Tanzania kuchezea Simba na Yanga, level zao zitakuwa chini, watakuwa wachezaji wa kawaida. Yule Okello hapa Tanzania unampata, na nilisema Tanzania tuna Okello zaidi ya 200, wapo wengi. Nadhani mnamuona Okello kiwango chake. Sasa hapa kuna muda tuacheni ushabiki, tuongeleni mpira. Simba na Yanga sasa hivi sio vilabu vya kusajili Kenya au Burundi au Rwanda. Simba na Yanga kwenda kutafuta wachezaji kama unavyowaona wale kina Aula wachezaji kina Ruemba, umeona bwana, wale ndio wachezaji wa kuja kucheza Tanzania, kuwatoa Kongo wapi huko, ndio wachezaji wa kuja kucheza Tanzania. Lakini unapoenda kumchukua mchezaji Uganda, unapoenda kumchukua mchezaji Kenya, daraja liko chini, huwezi kufanisha na ligi yetu Tanzania. Matokeo yake ndio kina Okello sasa, yule pale Okello, mtakuja kuniambia yule Okello ni mchezaji wa daraja la kawaida la chini la chini la chini, mchezaji wa mechi ndogo kama Tanzania kuna maOkello kibao.